What's up, what's up, everybody? It's your favorite boy, your favorite prankster, Mr. Polite. Hey, watu wa pwani, mmeamua yani nimekambi huku, yani nimekita kambi huku maeneo ya Nyali nini nini. Yeah, so wacha tuone leo what the street iko nayo for us, si ndio? Yes sir.
AOG Chrome.
Tuone nasema vipi. Samahani dada, mambo?
Poa.
Naitwa Dennis, unaitwa nani?
Tunda.
Napendeza da.
Thank you. Uko wasemaje?
Hivi una kama dakika 5 hivi tu naweza kujuana.
Wasemaje?
Dakika moja.
Nina haraka, nina haraka, wasemaje?
Nisaidie namba ya simu basi, alafu nakutafuta baadaye.
Ah, namba yangu sipeani.
Jioni basi tuende hivi dunda nini.
Ah, no. Uko wasemaje? Nina haraka.
Si umenipendeza, siwezi mind tukijuana.
Nina haraka, wasemaje? Wasemaje?
Sasa wasemaje, sina kwambia.
Nina haraka, nina haraka. Sema and kitu important, nataka kitu important.
Nilikuwa nauliza direction ya kwenda beach.
Ya kwenda waza enda beach huko, waza enda huko, yategemea utakwenda beach gani.
Mimi mgeni, mbona wananiambia hivyo basi?
Tuseme boys, mimi nataka kuenda
Si yeyote yenye iko karibu basi.
Mombasa beach, utaingia na hapo ukienda hivyo hivi utapata huko mbele mbele utauliza.
Sawa basi, shukrani. So umesema hatuwezi kuwa marafiki sana.
Ah, ah.
Safari njema. Huyo hata mimi amenishangaza. Wasemaje, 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 wasemaje.
Is this your car?
Of course it's mine.
Oh, pole, yake nimekuongelesha vibaya. I'm sorry. We can talk. Uko unasemaje?
Eh?
Like we can just talk.
Si mimi nilikuwa nataka tukue marafiki lakini
Naweza ingia kwa gari?
mbona una haraka ya kuingia?
Unasema?
Mbona una haraka ya kuingia?
Anauliza tu like 'cause ndo tuongee at least nitakusikia vizuri.
Basi njoo ndani.
Hata nimesahau jina yako, nikumbushe tena.
Naitwa Dennis.
Mimi naitwa Tunda.
Tunda.
Yeah.
Tunda, tunda ile ya matunda.
Hii ni gari yako kweli?
Ni yangu.
You are from where?
Nairobi.
Mm.
Mbona?
Nauliza tu. Unajua vijana wadogo kama nyinyi, like ukikuwa na gari kama hii it's like si yako.
Mbona?
Haikai yako.
Inakaa ya nani?
Maybe ya babako, maybe ya rafiki yako, ya ndugu yako, maybe.
Amna, ni yangu, yangu, yangu. Ni yangu.
Oh, so huku unasemaje?
Feel free kwanza. Waweze kabagi, wache kukaa kama umebebana.
Okay.
Alafu pia waweza toa miwani nione macho zako. Unajua ni tunda yani najua. Naweza kuwa ni apple, yani apple of the eye. Ushanielewa?
Yeah.
Mbona una blush?
Ah, niko sawa. Mm.
So Tunda, haraka ilikuwa ya wapi? Mbona?
Kuna I'm going to do something, kuna best yangu nilikuwa naenda kuona hivi ndo maana. Naishi tu hapa karibu.
Alafu unanipeleka tu mbio, wasemaje, wasemaje, wasemaje. Da.
Like
Are you always like that?
I'm always like that 'cause sasa huwezi nisimamisha barabarani like uanze kuniambia, "Oh dada, sorry, I want to talk to you." That is rude.
Okay, how was I supposed to do it?
Like ungenisalimia tu mambo dada, poa, like hivyo tu like,
Nilikwambia samahani dada nikianza.
but ungenisalimia tu mambo dada, poa, nilikuwa naomba tu direction, like usianze tu, "Oh dada, nimekupenda." Huwezi nipenda just at the middle.
Sijasema nimekupenda, nimesema umependeza.
Umesema but umesema pia like tunaweza enda na wewe, like siwezi acha shughuli yangu nikaanza kukupenda.
Nimesema tuweza kuwa marafiki.
Hujasema hivyo boss, hujasema hivyo.
Nimesema wewe hujanielewa. Nimesema waweza spare like 5 minutes tuweze kujuana.
Like 5 minutes tujuani na niko kwa barabara surely. Hata ina make sense? Does it make sense?
Okay, but sisi right now it makes sense.
Yeah, sure, at least kidogo niko kwa gari, sipigwi na jua.
Alafu AC ndio hiyo nimekuwashia. Inaonekana wapenda soft life kweli kweli. Da.
Eh, nani ana mi sipendi shida, hakuna mtu mwenye anapenda shida.
Da, Tunda. Hivi basi nisaidie namba yako, yani ama
So umekuja Mombasa for how long?
nimekuja for one week.
Where are you sleeping?
Hmm? Hapo Nyali Golf View Residence.
Where?
Mbona? Mbona umesema we?
Nauliza, nimeshangaa tu.
Hapo pamekushtua. Mbona?
'Cause mali expensive.
Si I'm also expensive. Ama juu nimevaa Crocs ndo maana umeshangaa kijana shida zake gani?
Exactly. Sijazoea kuongeleshwa na vijana hivyo.
Basi unajua huku Mombasani kuna joto, so Nairobi nimezoea kuvaa viatu, so huku navaa tu yani unaona kitu yenye mguu inaingiza hewa.
Oh.
Ushanielewa?
Oh.
Una macho supu da.
Thank you. So, you're heading?
So una plan gani? Una plan gani?
I'm going to
Ama place ulikuwa unaenda si ya maana sana.
ni ya maana 'cause I was going to see my friend kwanza nimalizane naye ndo I go back home.
Tutafute form. So jioni una form.
I will let you know. Si uko na namba yangu?
Jioni kama utamind tuweza patana maybe tuende mahali tu kubarizi.
Barizi hazinaje?
Kuchill tu yani tuki
Kwa club ama like
enye tu utachagua wewe unataka nini?
kuchill, unajua ukisema kuchill ni kama kuchill at the beach.
Tunaweza enda kwa beach, kuna hoteli jioni, sijasema usiku.
Beach usiku. Oh.
Ama wewe warudi nyumbani usiku.
Ah, nitarudi majioni jioni. Jua ikipungua.
Wewe wataka tuende club?
Yeah, of course. Today is a Saturday.
Yeah. So wataka club gani?
Nyali maybe. Mbona unaniangalia hivyo?
Sasa mimi nakuangalia wewe ndio hutaki kuniangalia. Sina kutamani ama kuna shida kukuangalia?
Sina wanitamani?
Azin si azin wanivutia ndio maana nakuangalia.
Oh. Eh, hiyo unatumia Kiswahili mbaya.
Usijali Kiswahili yangu.
Can you just talk basi hata English? Usitumie hiyo Kiswahili ya kusema unanitamani. Unajua kunitamani ni kitu ingine tofauti.
Basi no problem, nimekuelewa. Lakini nikuulize Tunda, hivi mbona hapo nje ulikuwa mkali kwangu sana. Lakini saizi hata nasikia tone ya sauti imebadilika.
But still bado sauti yangu si ni ile ile.
Ni ile ile, lakini saizi unaongea ni kama unataka to have conversation.
Na sasa wamaanisha nini?
Na una try tu kuelewa. Hivi nini kafanya uchange your mind urudi kuniongelesha? Because tulipoachana hapo nyuma ulikuwa umeniambia uko na haraka.
Sasa unaona ni nini imechange mind? Like hii gari ama?
Sasa ndio nauliza. Sasa mimi na feel kama
Sasa hii gari ina change mind na nini?
si umeona ni kama nitakudrop ama
Gari tu hii yenye ukienda tu huko mbele unaweza hata pata accident ukufe.
na hiyo gari ndio umeingia ndani.
Then I know, but usiseme eti nimekuja eti because of a car. So what are you trying to tell me?
So ndio maana nataka unielezee nini imefanya urudi? Nini imefanya urudi?
Like I want to just talk to you. Nimerudi because nataka kukusikia because umenifuata kwa barabara. Ndio maana nimerudi.
But uko sure ningekuwa sina gari ungenifuata unifikia ati utaki kujua?
Eh, still bado ningerudi. Usiseme eti gari eti ndo so wamaanisha nini?
Hamna, unanichocha, unanichocha.
Wamaanisha nini?
Si ni vile tu umenipea vibe huwa sipendi, unaona?
Sasa wamaanisha nini? Wataka kumaanisha nimerudi kwa sababu ya this thing ama?
Si this thing nimekuvuta ama vipi?
Sasa inanivuta nini? Ukienda tu hapa unaweza enda tu hivi mbele ikakuangusha ukakufa. Like these are material things.
Siwezi anguka ndio, lakini na you're kind of materialistic.
What do you even mean?
Yeah, and that's like a fucking gold digger vibe, so I'm sorry but hiyo ndo vibe umenipa.
Are you even serious? Mimi ni gold digger. Are you even serious? Are you even serious?
So I'm sorry, lakini endelea tu na shughuli za kwako. Usiache bag yako, usiniachie bag yako.
Hata una aibu. Hata gari yenyewe, hata hii gari yenyewe hata si yako. Stupid man.
We guys, nilikuwa nimeogopa huyo asinifanyie ile kitu. Anakaa kuwa violent. We. Anyway, let me know what you think in the comment section. Make sure you hit that button, subscribe, like, comment and share the video. I'll see you. Boom.